Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, atafuatia Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau na Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimpongeze waziri, nimshukuru Mheshimiwa Rais, lakini nimpe pole Mheshimiwa Waziri, maana umepewa sekta nyeti muhimu kwa taifa letu, lakini ni sekta ambayo ililaaniwa na Mungu. Naomba nirejee Zaburi, nirejee kitabu cha Mwanzo aya ya 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Haya ni maneno matakatifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nikasema ninakupa pole na umeanza vizuri. Naomba nijikite kwenye mchango wangu. Mchango wangu leo nitaeleza kwa namna gani umuhimu wa ardhi katika kujenga uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na hapa nieleze na nirejee maneno ya hayati Baba wa Taifa. Aliwahi sema, nchi yoyote ili iweze kupiga hatua za maendeleo lazima iwe na ardhi, watu, siasa safi na utawala bora. Sasa leo nitazungumzia sekta ya ardhi, namna gani kwa maono ya hayati Baba wa Taifa ardhi ni rasilimali muhimu kwa uchumi wa taifa letu, lakini bado haitusaidii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna dhana ya upangaji, upimaji na umilikishaji. Kinachofanywa na sekta na Wizara ya Ardhi, haipangi, haipimi, mwisho wake inafanya urasimishaji. Nchi yetu haijapimwa. Kinachofanyika sasa ni kurasimishwa, sio kupimwa. Naomba nitoe elimu hapa. Hii dhana ya upimaji inaanza na nyaraka muhimu mbili. Ya kwanza inaitwa Land Use Master Plan, ya pili inaitwa Infrastructure Master Plan. Sasa nikimuuliza Mheshimiwa Waziri, ni halmashauri gani zina master plan? Infrastructure Master Plan, kwa maana naomba nitafasiri Kiswahili ili Watanzania nielewe. Ninaposema Land Use Master Plan, maana yake ni mpango kabambe wa matumizi bora ya ardhi. Lakini Infrastructure Master Plan ni mpango kabambe wa miundombinu kwenye ardhi. Sasa hilo halifanyiki. Na ukiuliza ni halmashauri ngapi zina mpango kabambe wa matumizi bora ya ardhi na mpango kabambe wa miundombinu, jibu litakuja sintofahamu. Sasa nataka nimwashauri Mheshimiwa Waziri, jambo kazi yako ni ndogo sana. Tengenezeni mpango wa pamoja na waziri wa TAMISEMI. Halmashauri zielekezwe chini, kila halmashauri iwe na mpango kabambe wa matumizi bora ya ardhi na mpango kabambe wa miundombinu. Leo hii eneo pekee ambalo limefanikiwa ni Dodoma jiji. Tuna master plan 25 zinasemekana, na mwaka huu zimeambiwa 5 zimeongezeka, lakini hizo master plan ni land use master plan, lakini sio infrastructure master plan. Mfano mzuri, Dar es Salaam ni squatter city, Mwanza squatter city, Arusha squatter city. Jiji pekee lililopangwa, narejea, japo wengine wapende kusikia Dodoma kwa sababu ndio mfano bora, nitasema. Sasa naeleza haya ili Mheshimiwa Waziri uchukue, na kwa sababu una nia njema brother, utafika mbali sana. Nisikilize kwa makini. Sasa nimeeleza hapo kwa nini nasema Land Use Master Plan. Land Use Master Plan yenyewe inaeleza wapi kuna maeneo hatarishi, wapi tujenge nyumba makazi, wapi tuweke viwanda, wapi tuweke wekezaji, wapi tuweke mashamba. Haya hayafanyiki. Tunachofanya ni urasimishaji nchi nzima. Nadhani Mheshimiwa Waziri nikushauri, urasimishaji ubaki kwenye miji na majiji kwa sababu tumechelewa. Upangaji na upimaji uende kwenye halmashauri za wilaya, bado hatujachelewa. Majiji matano tu na manispaa kadhaa, lakini halmashauri ni nyingi sana. Na nimesikitika kidogo Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yako. Unasema unaalika miji zilete mipango ya maeneo yaliyoiva. Si kweli, si sawa sawa hapo. Tusisubiri maeneo yaive, yakiiva maana yake ni squatter. Tunakwenda kufanya upgrading. Ushauri wangu waziri, walete wote mipango kabambe nchi nzima kwako, tuipime nchi yetu. Rahisi kama kumsukuma mlevi hivi.
Mheshimiwa Waziri, shirikiana na TAMISEMI utafika mbali. Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nijikite kwenye migogoro. Umeeleza vizuri sana Mheshimiwa Waziri kwenye hotuba yako kuhusiana na aina ya migogoro nchini. Sasa nikusaidie. Migogoro miwili. Ipo migogoro ya kati inayosababishwa, umesema na wataalamu wako, watumishi wa sekta ya ardhi. Hii kudhibitiwa ni rahisi sana. Rahisi sana. Mwarobaini ni huu. Mwarobaini wake ni IRMIS, Integrated Land Management Information System. Ni mfumo wa kuhifadhi, mfumo fungamanishi wa kuhifadhi taarifa za sekta ya ardhi. Mfumo huu watumishi hawawezi kutempa, hakuna hati pandikizi, hawezi kupata huko. Mfano mzuri Kinondoni, huko nyuma unapata historia Mheshimiwa Waziri. Kinondoni ilikuwa ni hatari sana, lakini wana IRMIS kidogo imepunguza migogoro kwenye halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Sasa hakikisha IRMIS inakuwa nchi yote, utakuwa unawabana watumishi wako wa sekta ya ardhi na hawawezi kufanya na double allocation. Kwa sababu allocation, naomba nitoe elimu hapo mgeni kinachofanyika sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikipendeza unaweza kuongeza dakika zingine za mtu mwingine kwa sababu natoa elimu. Hati pandikizi zinapatikanaje? Hati pandikizi wataalamu wa ardhi wanafanyaje? Anakuja mtu mwenye fedha na anakuja mtu aliyotangulia mmiliki halali, anaanza kuomba umiliki. Sasa yeye katika hatua za umiliki, akija mtu mwenye fedha, kile kiwanja kwa sababu ni muhimu, anambia sikiliza bwana mdogo, kabla hujazungumza kuna milioni 5 mezani. Kijana anachanganyikiwa. Alafu jioni tutaonana. Sasa yule anayekuja na fedha mfukoni atakuwa nyaraka zile zinakuwa backdated. Anapewa nyaraka zinazorudishwa nyuma ukilinganisha na yule mmiliki halali. Matokeo yake anakuwa wa kwanza kupata hati, huyo anakuwa wa pili. Lakini IRMIS ndio mwarobaini. Huo mchezo haufanyiki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda pia nieleze namna utatuzi wa migogoro ya ardhi. Kuna utatuzi wa migogoro ya ardhi kiutawala na utatuzi wa migogoro ya ardhi kimahakama. Mheshimiwa Waziri, wewe sio mamlaka ya mwisho ya utatuzi wa migogoro ya ardhi. Mamlaka ya mwisho ni mahakama. Na ndio maana mimi Kunambi ukisema ardhi sio ya kwangu anitoa, mimi naenda mahakamani na kushtaki. Na sasa sijatetea watu. Mahakama ndio maamuzi wa mwisho wa migogoro ya ardhi. Kwa hiyo nikushauri, tengeneza mfumo. Uzuri nchi yetu ina utawala bora. Kuna kijiji, kuna kata, waziri ni mamlaka ya rufaa. Sasa unakwenda na wewe kwenye utawala, utamaliza wilaya ngapi Mheshimiwa Waziri? Na maana hotuba yangu mwaka jana nilisema kakaangu, nimeona ameanza kuwa na mvi. Sasa wasiwasi wangu, shemeji yupo hapa. Hebu punguza hiyo. Tengeneza mfumo. Yaani wewe ukiwa wizarani pale ukikoa, mwenyekiti wa kijiji cha pale kwangu Utengule anasema naam. Simple. Wala uhangaiki. Tutakushauri hata nje ya bunge utafanya vizuri. Sasa ulivyonieleza kwamba una siku 200 za kutatua migogoro ya ardhi, nikajiuliza maswali, my brother anatumia nini? Au ni Kalumanzila? Kwa kweli migogoro ya ardhi nchi hii ili iishe, tupange, tupime na tumilikishe. Na tuwe na mpango wa taifa kwenye jambo, na tuwe serious. Lakini eneo lingine, mamlaka zote zinazohusika zitimize wajibu wake. Wewe uwe mamlaka ya rufaa pale, usimamie sera ya ardhi. Ukifanya hili Mheshimiwa Waziri, I'm telling you my brother, utafika mbali sana. Lakini jambo lingine ni migogoro ya vijiji 75. Nimeambiwa kwenye hotuba yako kwamba ni migogoro 350 tu mpaka sasa. Kasi hiyo sio sahihi. Mheshimiwa Rais hataki hayo. Dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuona wananchi wake wanaishi bila migogoro ya ardhi. Vijiji 975 sasa ni mwaka wa pili kama sio wa tatu, tuna vijiji 350. Are we serious? Sasa Mheshimiwa Waziri, umepokea kijiti na ushauri kasi iongezeke. Mfano kule jimbo langu la Mlimba, mpaka jana wananchi wangu wanachomewa mazao, wananchi wangu wanachomewa nyumba zao kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Na hawana amani. Mgogoro wa ardhi kati ya wananchi na TAWA, mgogoro wa ardhi kati ya wananchi na wafugaji na wakulima. Mwarobaini ni upangaji na matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa una nia njema, all starts well and ends well my brother. Na nimekuambia nitakusaidia kushauri vyema.
Asante sana Mheshimiwa Kunambi.
Baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihitimishe.
Naomba hitimisha tafadhali.
Ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 119, ibara nahitimisha, ibara 74 unaelekeza Wizara ya Ardhi Kusajili vipande vya ardhi 2,500,000 kwenye miji na hatimiliki za kimila 2,600,000 kwenye miji.
Mheshimiwa mbunge, tuna changamoto ya muda na natambua. Mheshimiwa mbunge, naomba hitimisha hoja yako.
Kasi ni ndogo. Sasa tunakwenda mwakani uchaguzi, tunafikia lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kaka, bado una kazi kubwa ya kufanya na Mungu akusaidie. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Kunambi kwa mchango wako. Mheshimiwa Bunge, tunafurahi michango yenu ni mizuri sana, inamsaidia Mheshimiwa Waziri. Wote mlioanza kuchangia tunawashukuruni sana.